Jamani, wacheni wasanii wa enjoy, wale wenye akili, wasiokuwa na akili ndio watajitoa.
Lakini DC, si mara ya kwanza tu hii kwa wasanii kujiondoa kwenye swala zima la tuzo. Hii ni mara ya tatu kama ya nne sikosei, tangu tuzo zirudi kwa kasi.
Si ndio nasema uoga ni uoga, mtu aamini kazi yake.
Wamekuwa wakijiondoa sana. Unahisi sababu ni nini?
Naenda kushindana na Tembo, naenda kushindana na Alikiba, naenda kushindana na Mwambino. Kwa mtu ni uoga. Mshapata, maana yake hawajiamini. Wewe kama unajiamini, kazi yake iongee. Umeona Harmonize ameposti promo, kaposti siku ya show, anaamini kazi yake. Single Again imeingia na inawaniwa hapo. Sasa nani ata upepo wa Single Again nani utaupataje? Kwa hiyo ukiona msanii anajitoa na nini, ni uoga, kutokuwa na imani na kazi yake. Na hii ndio tunaonyesha kwa wasanii wengi wanaiga, wanaimba lakini ni machawa wa wasanii wenzao. Unajua, yani msanii yupo kwenye category moja, nimefanya naye collab, huyu nikaonekana anajipromote, mimi kwenye ushindani ataninyima collab. Ndio wengi, idadi kubwa.
Okay. Kuja kuingia kwenye hali yako kwenye msanii bora wa kiume 2024. Humo tuna Alikiba, tumeona kuna Marioo.
Malizia hapo hapo, hautaki kuendelea.
Okay, kuna maanisha nini? Sijakuelewa.
Yaani huna haja ya kutumia nguvu sana
Ni Diamond au?
nikaharibu mshipa wako na energy yako, chakula chako chakula. Msanii bora kiume, the door is open, dunia inajua, ulimwengu unafahamu. King Kiba aliimba kwenye nyimbo, aliimba kwenye uzinduzi wa kwenye show ya Jay Melody.
Sio Diamond tena.
Alifanya kosa la mkoa Jay Melody kumruhusu.
Maanisha nini?
Yaani sasa watakuwa hawajatenda haki. Mashabiki watakuwa hawajatenda haki. Kwa sasa huyu mwenye muziki wake unamnyima mtuzo, utakwenda kwaje?
Kuna kura, lakini kuna watu wanapiga kura
Kura, ndio maana nikasema, ndio maana tukiwa tutende haki. Kwenye kura tutende haki. Unamnyimaje Alikiba tuzo?
Lakini pia Diamond ana deserve, amefanya vitu
Kwenye ushindi.
Acha kelele.
vingi sana kwenye
Kwa nyimbo gani? Kwa kuimba vipi?
Komasava imeenda viral
Ameimbaje? Nitajie lyrics moja kwa sababu kwa unajua zaidi ya nenda nyimbo imba. Sio kidogo chiki chiki chiki. She, hizi ni tuzo. Hatuangalii mabiti. Ndio maana kuna maproducer wanashindana. Ukiniambia Stukizi ameshinda best producer, I agree. Nyimbo zote za Mwambino ni Stukizi ndio ameplay part yake. Pale unatia mimi Stukizi akinitengenezea beat azomtengenezea Mwambino, mimi natoboa na nakuwa msanii mkubwa.
Kivipi yani? Kivipi?
So, hauandiki unafanya tu.
Kwa maana Diamond anabeba na biti ama
Acha sana sasa kwa wazi hilo. Mwambino anabebwa na biti. Umwambia mwache Stukizi, twende Mburahati tukachukua maproducer wadogo. Moko ni pale, mbona mpi Moko kazi? Moko anataka uimbe koli kauke.
kwenye uandishi, kwenye uandishi.
Anamkwepa Moko. Moko anamkopa hata kuandika ajui. Moko kamuomba njoo tufanye kazi mara tatu bure, kamkimbia. Anataka producer play party kwake iwe kama anachomonyea.
Sasa uone kama hapo unambeza pia Istukizi ambaye pia naye
Wapi? Stukizi anajua maana ana play part yake. Sio nambeza na msifu. Maana anambeba msanii, anaonekana msanii mkubwa kumbe kwa sababu ni Stukizi. One of the best producer ever. Stukizi anakuja kuchukua tuzo yake usiku wa leo.
Na pia kwenye album bora tumeona kwenye msuguano Barnaba pamoja na Marioo tuliona mwaka jana. Unahisi mwaka huu nani ana deserve kuchukua?
Achana takataka bwana, hizo tunazungumza vitu vya msingi huku na tuletea vitu vya msingi. Mention watu wa maana.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye tuzo hizi za
Kwanza namna tulivyokuwa tunapiga kura. Ukipiga kura urudie. Mimi nina email 6. Na email 6. Na ya iCloud, na Gmail, na Yahoo, na nyingine sizitaji siri yangu. Kila ukienda inakurecognize. Huyu ni Mwemba Burton Mwemba aka Mwijaku alishapiga kura. Umeona?
Hizi katika sita hizo unampigia mmoja au tofauti tofauti?
Haupige. Hauwezi, unapiga kura moja.
Moja. Kwa hiyo hizo sita wewe ulimpigia nani?
Hey, yani nawapongeza. Nisikize, ndio maana nakwambia naipongeza TMA kwa sababu umeweka mfumo huwezi kupiga kura nyingi. Mimi na email 6 lakini nimeshindwa kupiga, nimepiga kura hii.
Moja.
kukosekana kwa tuzo kwa muda mrefu na kurudi kwa tuzo sasa hivi, ni kitu gani kinakwenda kuongezeka kwenye muziki wa Tanzania?
Tunakwenda kuongeza ushindani, tunakwenda kurudisha heshima ya waandishi wa muziki. Manake kuna nyimbo bora, nyimbo bora unajua vigezo unavyozingatia. Mlimsikia siku ile nani yule binti alikuwa meneja wa Ommy Dimpoz anaitwa nani?
7.
Seven alizungumza, tunaposema wimbo bora hatuzingatii tu wimbo melody. Umeongea nini? Umeandika nini? Melody ikoje? Maudhui yako yakoje? Video yakoje? Wanaangalia vitu vingi. Kwa hiyo tunaenda kurudisha heshima ya waandishi wa muziki. Moja kati ya kitu ambacho kimeturudisha nyuma, sasa hivi nyimbo unazikuta nyimbo kali, lakini yuko mwandishi nyuma atambuliki. Lakini utasikia bwana, nyimbo hii mwandishi wake ni fulani. Hilo la kwanza, lakini la pili tunakwenda kurudisha ushindani wa kweli
Nimekusikia ukisema kwamba kama King Kiba atakosa tuzo za kuwa hajatenda haki, kwa nini wasanii wengine kama watakuwa wamekosa tuzo wasiseme kwamba hakuna haki?
kabisa. Sasa wanaimba ndugu yangu, wanaimba. Sasa wewe nimekupa mfano, kuna sehemu Alikiba aliimba live. Ulisikia kilichotokea?
Maana ngoko hujakiona sawa. Alikiba alimba live, uliona kilichotokea.
Na nilikusikia ukisema kwamba kuna baadhi ya wanamuziki ni machawa wanamuziki. Wewe mbona mtangazaji ni chawa wa watangazaji wengine?
Ndio. Wa muziki, wanamuziki. Hapana, mimi ni chawa wa wanamuziki matajiri. Mimi ni chawa mtangazaji gani? Toa mfano hapa. Nani mtangazaji gani anaweza kunipa hela? Mimi ndo nalipwa ghali. Signing fees milioni 20. Kuna mtangazaji amewahi kusign fees milioni 20. Toka tumepata uhuru. Muogope Mungu mtangazaji. Unatoka chani gani? Global. Muogope Mungu. Toka Tanzania imepata uhuru. Mtangazaji gani signing fees milioni 20? Sema kweli wako. Mulikeni, sema kweli wako.
Usinimulike.
Sema kweli wako. Nani mtangazaji ambao signing fees?
Hawapo, labda wengine hataki kutajwa.
Hakuna bwana.
Kwamba umeongeza sifuri nyingi.
Kikeke.
She, nimepewa na niliposti.
Eh.
Niliposti 20 million. Hiyo ni signing fees, sio mshahara. Mshahara wapo wanalipwa hela nyingi, lakini signing fees, mimi ni kama mchezaji, mimi nitakuwa chawa wachezaji wa mtangazaji gani? Mimi ni nguli. Mimi nishavuka huko.
Okay.
Chukua hiyo kutoka kwangu.
Sawa, career ya Baba Levo tunaijua ni alianza kama msanii na baadaye akaja kuwa mtangazaji na anapigia kelele kwa baadhi ya wasanii. Unahisi Baba Levo anafeli wapi kwenye muziki mpaka hivyo?
Kishapotea. Kishapotea, kishapotea.
Amepotea kwenye engo ipi labda?
Kivipi?
Kashapotea kote.
Kwenye muziki au?
She, mimi nikupunguza umepotea. Nyinyi hapa najua mmelipwa mnataka arudi.
Okay.
Labda nyinyi mnataka arudi, lakini nishampoteza.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Baba Levo wewe ndio umempunguza.
Sasa unauliza taarabu Pemba. Na kwenda China namwacha. Nimeenda Marekani. Sasa nimwacha mbona sasa anapuyanga.
Na yeye amekuacha lakini yuko Marekani.
She, nimekaa Marekani Roma hawezi kupokea watu wasiokuwa na akili.
Roma kwa nini hajampokea lakini Roma?
Roma anapokea watu wenye akili, ni msomi yule. Roma anapokea wenye akili.
Lakini wanasema Roma amekataa interview.
Sio amekataa interaction, unaona naye vipi, utaongea naye nini? Yaani wewe utaongea nini? Utaadi kitu gani kwenye kichwa cha Roma?
Kwa nini unahisi Roma alikataa kwenda?
Ana akili, anataka watu wenye akili. Roma, angalia vitu anavyoandika Twitter, ni reasonable beyond boundary.
Leo unamuona msanii gani akichukua tuzo nyingi sana?
Alikiba, Alikiba.
Na posti ya mwisho okay.
Alikiba Harmonize.
Posti ya mwisho tuliona ulisema kwamba Simba ikifungwa,
Nama ni kweli naondoka, nimekwambia kesho kutwa naondoka naenda China. Nakwenda kwa China.
Kwamba maisha yako yatakuwa China ama
China anakuwa China. Nitaripoti kupitia Crown kipindi cha jirani nikitokea China.
Mwijaku.
Naondoka sasa utaki?
Tukikuona da tena.
Ah, nipige mawe.
DC su.
Mwijaku haya maneno mara nyingi umekuwa ukizungumza.
Naondoka Jumanne na nitawaita waandishi wa habari.
Nakumbuka.
Jumanne naondoka na kwenda China.
Mbona safari hujamwahidi mke wako? Safari mbona hujamwahidi mke wako?
kwa hiyo unajua kwamba Simba anafungwa.
Eh? Sikujua sasa imetokea dharura, ndio maana nakwambia Jumanne naondoka nipate muda wa kutengeneza visa.
DC labda uzungumzie hili kwa ufupi kidogo.
Na wakati
Nakumbuka juzi kwenye posti ambayo aliwahi kuiposti Baba Levo alizungumzia mpishi bora.
Ah, bwana mtulize vitu vya msingi bwana.
Subiri kwanza, kuna watu wakawa wanamuita mnafiki.
Ah. Wewe tupo kwenye tuzo za TMA, vitu vya maana, unauliza watu ambao hawana mchango.
Subiri.
Niulize na watu vitu vyenye mchango na cha faida.
Kwenye jicho lako Baba Levo ni mnafiki na ni msaliti?
Acha naye bwana. Ah, mimi sitaongea na takataka.
DC.
Niko hapa.
Vipi familia ya Konde Gang mnajipangaje kwenda kumuona Softena?
Shwari. Nani?
Softena yule mwanadada ambaye Harmonize alimposti juzi akasema huyu kidogo
Shemeji mpya.
Hapana, sio.
nimemshawishi.
Hapana, sio shemeji yetu.
Kwa maana ni kweli mzigo umerudi kwa Kajala kama ilivyo.
Mpira umerudi kwa kipa.
Na vipi amebadili kitanda kama ulivyosema kwamba
Furniture zinaingia Jumatatu. Kuna kampuni moja imepewa inaingiza furniture Jumatatu. Harmonize hana ujanja kwa Kajala.
DC,
Kweli eh?
Anarukika, anakana sana, ongea tu, anataka exclusive
lakini Harmonize alikukaana kwenye video
Lakini Mwijaku wewe maneno yako yamekuwa ni ya uongo sana.
itoke kwake. Mara mwisho niliwaambia tupo kwenye msiba wa Maunda, nilisemaje?
Ulifanya
Huyu anarudi kwa Harmonize, mlinibishia.
na alirudi.
Matokeo yake
Mwijaku mara mwisho uliwahi kusema, uliongea pale jirani kwamba ukasema nisikie Mwijaku.
wewe bwana, nina hela hapa. Unavyonishika hapa nina hela. Ah, nina hela, naona unanishika hapa sana, nina dola hizi. Wewe Millard, huyu ni nani?
Wasije wakaiba bure.
Ni video. Ah, usije ukanipa. Naona unanipa pasa pasa, hizi ni dola. Ah, wewe tabia yako naijua.
Mwijaku. Na ulisema kwenye kipindi cha jirani, ulisema Malaika anampenda Harmonize, lakini pia mwisho wa siku juzi kati umesema kwamba wale ni mtu na dada. Kama uliona kama ulikuwa unadanganya.
Ah, sasa no, kupenda na kuto kutake action ni vitu vya kawaida. Moyo wa Harmonize upo kwa Kajala. Kumpenda mtu kutokataa ni vitu vya kawaida. Ndio maana kama ni basi baki kaka na dada, sio dhambi.
Lakini Harmonize amesema mara nyingi sio tunakuamini sana
Tusikuamini wewe.
Ah, mara mwisho mimi niliwaambia namrudia Kajala, mliamini mjamini?
wewe.